بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usuli Thalatha, na leo tutaangalia katika kauli anaposema wa a'dham ma amara Allahu bihi au tauhid. Wa a'dham, na jambo kubwa zaidi ambalo ma amara Allahu bihi, jambo ambalo ameamrisha Allah jambo hilo, at-tauhid ni tauhidi. Wa huwa, nayo tauhidu ni ifraduhu Allahi bil ibada, kumpwekesha Allah katika ibada. Tauhid maana yake ni kumpwekesha Allah, na ndo anasema na wa huwa ifradullahi, ni kumpwekesha Allah fil ibada, katika ibada. Yani unapofanya ibada basi uhakikishe kwamba ibada yako unamwabudia Allah peke yake na unafanya kwa sababu ya Allah peke yake, si kwa kitu kingine cha aina yoyote, si kwa ria wala sum'a wala shuhura, yote hayapo hayo. Hii ndio maana ya tauhid. Anasema katika sharh, anasema qawluhu tauhid ay tauhid lugha masdar wahdati yuwahidu wahdu yuwahidu ay ja'alu shay'in wahidan, yani kukifanya kitu kuwa kimoja tu ndo asli kilugha. Masdar ni masdar ya wahdu wahdun yuhadun. Anasema nayo ni ay ja'alu shay'in, kukijalia kitu wahidan kuwa ni kimoja tu. Wa hadha la yatahaqqaqu illa binafi wa ithbati, na hii lakini haitohakikika tauhidi yako illa binafi wa ithbati, isipokuwa kwa kukanusha na kuthibitisha, kwa kukanusha na kuthibitisha. Anafyu, nafyu wanasema nafyu maana yake ni hukmu amma siwa alwahid, ni hukumu ya kwamba kuhukumu kwamba amma siwa wahid, kwamba kuhukumu kwamba wengine wote isipokuwa mmoja tu. Maana unakanusha kuwepo mwingine yeyote yule, ndo nafyu, unakanusha kuwepo mwingine yoyote yule ambaye asiyekuwa yeye Allah peke yake. Kwa ithbatu na ithbatu lahu, kumthibitishia yeye Allah. Mathalan, mfano naqul, tunasema innahu la yatimmu lilinsani tauhid hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Mfano vile tunavyosema innahu, haika yake la yatimu lilinsani tauhidi, haitimii kwa binadamu tauhidi hata yashhada an la ilaha illa Allah, mpaka ashuhudie an la ilaha illa Allah, kwamba la ilaha, kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allahu, isipokuwa Allah. Fayanfi aluluhiyatun amma siwa Allah, basi anakanusha ule uluhia kwa asiyekuwa Allah, kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa mwingine yeyote yule ma siwa Allahu taala. Wa yuthbituha, na anauthibitisha uluhia huo huo lillahi wahdahu, kwake yeye Allah peke yake. Unaposema la ilaha, maana yake hapo umekanusha kwamba hakuna yeyote yule anayestahiki kuabudiwa. Hii ndio nafyu, umekanusha. Unaposema illa Allah, isipokuwa Allah, hapa umethibitisha isipokuwa anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Kwa hiyo unakanusha pa uluhia amma siwa Allah, ule uluhia unaokanusha kwa asiyekuwa Allah, kwamba hakuna ambaye anastahili kuabudiwa asiyekuwa Allah. Wa yuthbituha, na anathibitisha kwamba anastahili kuabudiwa ni lillahi wahdahu, ni Allah yeye peke yake. Yeye ndiye anastahili uluhia, ni wake yeye, unamstahiki yeye. Anathibitisha uluhia kwamba ni lillahi, ni wa Allah wahdahu peke yake, kwa sababu yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Wa fil istilah, na katika istilah yani sheria, arafahu almuallifu biqawlihi, Amefahamisha mtunzi wa kitabu kwa kauli yake aliposema, au tauhidu huwa ifradullahi bil ibada, ni kumpwekesha Allah kwa ibada, katika ibada. Ifradullahi, kumpwekesha Allah, bil ibada, kwa ibada. Ai la ta'budu Allah wahdahu, ai alla ta'budu, an ta'buda, hapana la, afwan, anasema ai, yani maana yake an ta'budu Allah wahdahu, umwabudu Allah yeye peke yake, la tushriku bihi shay'an, usimshirikishe yeye Allah na kitu kingine chochote kile. Wa huwa, naye anasema hii an ta'budu Allah, umwabudu Allah wahdahu peke yake, wala tushrika bihi shay'an, wala usimshirikishe Allah na kitu kingine chochote kile. La tushriku bihi nabiyan mursala, usimshirikishe pamoja naye Allah awe mtume aliyotumwa, wala malakan muqarraban, na wala malaika aliyokuwa karibu na Allah huko, wala raisan wala malika, wala raisi wala mfalme yote yule, wala ahadan, na wala yote yule min alkhalqi, katika viumbe, usimshirikishe Allah vyovyote atakavyokuwa vile mtu, lakini usimshirikishe pamoja na Allah kwa vyovyote vile, umwabudu Allah peke yake. Bal tufarriduhu, isipokuwa utampwekesha yeye Allah wahdahu peke yake, bila ibada, kwa ibada, wa mahabba, wa mahabbatan wa ta'dhima, kwa kumpenda na kumtukuza yeye Allah, wa raghbatan wa rahbatan, na kuwa na raghba, kuwa na mapenzi kwa yale neema zilikuwa mbele ya Allah na kukutana naye Allah, wa rahbatan, na kuogopa adhabu na iqabu yake Allah tabaraka taala. Wa muradu sheikh, na makusudia shekhe rahimahullahu taala, at-tauhidu alladhi bu'ithat ar-rusulu litahqiqihi, ni tauhidi ambayo imepelekwa mitume kwa kuihakikisha, ya annahu huwa alladhi, yani tauhidi ya uluhiyya hii ya ibada hii, yani ifradullah bil ibada. Ndio anasema, ndio shekhe aliposema kwamba bu'itha rusulu, imetumwa, bu'itha rusul, imetumwa mitume, litahqiqihi, kuihakikisha tauhidi hii kwamba Allah anaabudiwa peke yake, li'annahu huwa, kwani hakika yake hii, alladhi hasala bihi al-ikhlalu min aqwamihim, kwani haya ndio hii tauhidi hii ya uluhiyya hii ya ibada ndio ilipatikana, yani ikhlalu, yani kasoro, min aqwamihim, kwa kaumu zao hiyo mitume, yani ugomvi ulitokea na kuwakataa mitume kwa sababu ya hii ibada. Lakini vitu vingine vyote kuuliza man khalaqa samawati wal ardh, wanasema Allah, wanajibu hivyo. Liman ma fi samawati wa fil ardh, vya nani vilivyoko mbinguni na ardhini, wanasema sayaquluna lillah, wanasema vya Allah hivyo. Basi ni mradi wanakubali wao kwamba Allah kaumba kafanya, lakini swala la ibada ikawa ndio ugomvi. Kwa hiyo ndio maana shekhe akaliweka hivyo hapo kwamba akasema kwamba mitume imeletwa kuhakikisha hii tauhidi ya uluhia, li'annahu huwa alladhi, kwani hii ndio tauhidi ambayo hasala bihi alkhilalu min aqwamin, palipatikana ugomvi kwa kaumu zao, wakatengana wakawakataa mitume. Wa hunaka taarifu a'ammun litauhidi, na vile vile ipo kuna taarifu a'ammu, kuna taarifu yani tafsiri, yani utambulishaji wa hii tauhidi ambao a'ammu litauhidi, ulioenea zaidi kwa hii tauhidi. Wa huwa nayo ifradullahi bima yahtassu bihi, na kumpokesha Allah azza wa jalla kwa yale mambo ambayo ni mahsusi kwake yeye tu. Wa anwa'u tauhidu athalatha, anasema namna za tauhidi ziko tatu, lakini insha Allah taala hii itakuwa darsa yetu inayofuata leo biidhnillahi tabaraka taala. Tuishie hapa kwamba kuna hunaka taarifu aamu li tauhidi, kuna taarifa yani utambulishaji wa amu ulioenea zaidi kwa kuitambulisha tauhidi au ilmu ya iliyoenea zaidi kuijua hii tauhidi, nayo wa huwa ifradullahi, kumpekesha Allah azza wa jalla, bima yahtassu bihi, kwa yale mambo ambayo yeye Allah ni mahsusi kwake yeye. Hii ndio ahamu. Insha Allah taala tutapokuja katika darsa inayofuata tutakuja kusoma hii anwa'u tauhid thalatha biidhnillahi tabaraka taala.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.